Yes, pia kwenye eNewz ya EastAfricaTV leo tuko featured na tumebarikiwa kuwa na Director Pablo, ni miongoni mwa waongozaji wa video maarufu Tanzania walioanza kitambo. Alichukua break ndefu, amerudi sasa hivi Tanzania na yuko tayari kuendelea na shughuli zake za utayarishaji wa video za muziki. Na anakosoa nini sasa hivi? Anakosoa locations, akidai kwamba waongozaji wa video Tanzania wanakosea sana. Wanakuwa na story nzuri, wimbo mzuri, ila wanapoipeleka hiyo story kwenye location wakati wana shoot wanakosea sana. Story ni nzuri lakini imepelekwa kwenye location ambayo haifai kabisa kurekodiwa au kufanyiwa shooting ya hiyo story, na ndio jambo ambalo yeye analiona kama limekosewa sana na directors wa video kama ambavyo anaongea leo kwenye eNewz.
Kupiga selfie selfie kila siku hazina maana, nitadondosha simu makusudi tonekane hatuna maana, turubai nitandikie.
Nilikuwa kidogo nimesimama, nilikuwa naongeza ubunifu kidogo, lakini nimerudi tena. Ya, nimemaliza, nilikuwa kwenye masomo, namshukuru Mungu nimemaliza salama, kwa hiyo nimerudi tena.
Ulikuwa kwenye masomo.
Ya. Nilikuwa kwenye masomo.
Ni mara chache sana unakuta director mkubwa kama wewe inafika kipindi anaona ngoja kwanza nitulie, niende kwenye masomo niongeze kitu kingine. Kitu gani kimekufanya wewe urudi kwenye masomo wakati game la Kitanzania tunafahamu ulikuwa umeshalishika mkononi?
Unajua binadamu tunakuwa, kazi zangu watu wengi walikuwa wanaziangalia sana nchi za nje, sawa sawa Kenya. Nilipata mashabiki kutoka Kenya wananiambia, bwana huyu Pablo mbona ana kitu kikubwa sana kichwani kwake, unaelewa? Sisi wengine tumefanya kazi ni kipaji ambacho amenipa Mungu tu. Lakini ninavyoona mtu anavyonishauri bwana rudi shule, nikaona kipaji changu nikiongeza na shule nitakuwa director mkubwa sana. Na sasa hivi nimerudi ni mtu mmoja hatari sana na nishafanya kazi mpya. Yaani ukiziangalia mwenyewe unasema yes, kweli huyu ametoka shule. Yeah.
Mashubwada bwana walituletea faili lako. Ni kati ya vitu ambavyo vilikufanya ustop kidogo kufanya production ni hivi ambavyo nataka nikuulize hapa, lakini wewe umeniambia ni swala la masomo. Kuna ukweli gani mahusiano wewe kuweka pembeni? Swala la mahusiano.
Yaani swala la mahusiano?
Kwa maana kama baby mama alikudisappoint hivi, ndio maana ukaona ngoja mimi kwanza nitulie, niache haya mambo kwanza mpaka akili zangu zimekaa zikae sawa. Ni kweli akili zako zimekaa sawa sasa, hauna tena masuala ya mapenzi ndio umerudi au?
Hilo swala lina ukweli bana, mimi niko poa, niko poa. Masomo ndio yalifanya niwe busy, lakini hakuna ukweli wote kuhusu mambo ya mapenzi. Yeah, mimi niko na familia, sina shida, tuko na furaha, tuna ya nyumba safi.
Mama watoto bado uko naye vizuri?
Yeah, mimi na familia, nimeoa, mimi na mke kabisa, naishi naye ndani. Yeah.
Wanaosema labda pengine mke wako alikudisappoint kidogo ndio maana ukaamua kutulia kidogo na usiendelee kufanya video?
Hapana, nimekujibu nafikiri, nimekwambia hivyo vitu havina ukweli. Mimi kukaa kwangu kimya nilikuwa naongeza tu skills ndani ya kichwa changu, na kwa sababu kuna watu wanafuatilia kazi zangu wanasema huyu mtu mbona anafanya kitu kizuri sana, kwa sababu kama ukifuatilia video zangu mimi zina story, zina vitu. Ndio maana mimi sipendi hata kufanya video sijui Marekani sijui wapi, hapa hapa ndani, kwa sababu mimi najua, yani najua touch za muziki. Mimi ninavyotia nyimbo nifanye video, cha kwanza najua huu muziki wa aina gani na video yake inatakiwa iwe aina gani. Kwa hiyo ndio maana madirector wengi wanafanya video nzuri lakini wanashindwa kujua aina ya music. Utakuta muziki mwingine, sitaki kusema ina muziki, lakini mtu anampeleka kwenye swimming, si kwenye magorofa, kwenye mahama, lakini hajui hii nyimbo nafanya music ni muziki wa aina gani. Hii ni afro pop, ni hip hop, ni singeli, si bongo flava, hajui. Kwa hiyo madirector wanafanya vizuri, wana good quality, lakini kwenye kujua tu muziki wa aina gani ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo nimepata experience kubwa sana kuhusu hilo swala.
Director Bongo analipua lipua tu.
Sijasema hivyo, wanafanya vizuri lakini waongeze tu hilo swala ambalo kwa engo ambayo nimeizungumzia, hiyo ndio ile shida tu basi.
Wito wako ni madirector waende shule pia?
Mimi nashukuru, mimi nasema nawaambia na wao waende shule ili waweze kujua vitu vizuri zaidi na wajue haki zao kwenye kazi zao, na vile vile wajue mipaka yao na msanii ana mipaka gani, unaelewa. Na vile vile sisi katika uandikaji wa script tuna matatizo, unaelewa, lakini baada ya kutoka shule nimejua script inakuaje, inaandikwaje. Kwa hiyo waende nao, mimi nawashauri wakajifunze, wakirudi watafanya vizuri zaidi.
Tamwambia.